Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako na uaminifu wako e Bwana. Tunakushukuru kipekee kwa ajili ya wiki hii na neema ambayo umeiachilia kwetu ya kujifunza Bwana mabwana na kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba uwepo wako Bwana, uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja na sisi Baba, ukatufundishe, ukatutie katika kweli yote sawa sawa na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu jioni ya leo, na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza katika hizi siku chache ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga, kuomba na kujiimarisha kimafundisho kama watumishi wa Mungu aliye hai. Na somo letu limebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema maono ya mbinguni yanavyokupa uwezo wa kujitawala na kutumika. Maono ya mbinguni yanavyokupa uwezo wa kujitawala na kutumika. Maono ya mbinguni yanavyokupa uwezo wa kujitawala na kutumika. Nitakuwa na maandiko kama mawili hivi ambayo ndio nitacheza nayo au nitakwenda nayo vilivyo. Andiko la kwanza ni kwenye Mithali sura ya 29 na mstari ule wa 18. Na andiko la pili litakuwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18 mpaka wa 22 pale. 18 mpaka 22. Lakini nianze na ile Mithali sura ya 29 mstari ule wa 18. Anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikae sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuanza, labda niseme kwamba kama ambavyo ujumbe wetu unasema kwamba maono ya mbinguni yanavyokupa uwezo wa kujitawala na kutumika. Sasa sisi kama watumishi ambao Mungu ametuita, tumeitwa kutumika. Hakuna namna tunavyoweza kutumika kama hatujaweza kujitawala. Kujitawala maana ni kujicontrol, ni kujipa discipline, ni kuishi maisha ya kujizuia, ya kujitawala, ya kujicontrol. Huna namna unavyoweza kutumika kama utakosa nidhamu, kama utakosa kujitawala, kama utakosa kujicontrol. Na huwezi kujicontrol kama huna vision, kama huna maono, kama huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia maono, kuna maono tofauti tofauti, lakini kuna maono ya mbinguni, kuna maono ya mbinguni au maono toka kwa Mungu, toka kwa Mungu. Na kuna maono ambayo sio ya kimbingu au hayatoki kwa Mungu. Na ndio maana kichwa chetu kinasema vizuri kabisa, maono ya mbinguni, maono yanayotoka kwa Mungu, kwa Mungu. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na mstari ule wa 18, mstari wa 18, mstari wa 18, Paulo akijitetea mbele ya mfalme Agripa anasema.
Anasema mstari ule wa 19, anasema kwa hiyo e Mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni. Siku ya asi yale maono ya mbinguni. Paulo akijitetea mbele za Mfalme Agripa kwa sababu ya kesi ya uchochezi, kesi ya kuonyesha kwamba sijui amekiuka taratibu, anafanya mambo yasiyoeleweka. Anasema Paulo mbele ya Mfalme Agripa kwamba yeye hakuyaasi maono ya mbinguni. Manake kuna maono alipokea kutoka mbinguni. Hayo maono ndiyo yamempa discipline, yamempa kujitawala na yamempa nguvu ya kutumika. Kwa hiyo anachofanya ni kutekeleza maono aliyopokea kutoka mbinguni, kwa sababu hajayaasi, hajayaacha wala hajayakataa maono ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawapa ukiendelea Paulo mstari wa 22, Paulo anawapa namna ya kuthibitisha kama kweli maono yake ni ya mbinguni. Anasema namna hii, ule mstari wa 22. Anasema mstari wa 22 pale kuendelea, anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila napenda hiyo, yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anathibitisha hapa kwamba maono aliyopokea ni ya kimbingu, kwa sababu hasemi vitu vingine isipokuwa yale yaliyosemwa na Musa na manabii. Glory be to God. Napenda hiyo sana. Anathibitisha. Sisi kama tunathibitisha maono tulionayo kama watumishi wa Mungu, tunanena mambo yaliyonenwa na nani ili kuthibitisha maono yetu kama ni ya mbinguni. Paulo anamwambia hapa, anamwambia basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Mungu hawezi kukupa maono ambayo manabii na Musa hawakuyasema. Akikupa maono kwa ajili ya kazi yake, lazima yatathibitika kupitia kwa waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipimo cha maono ya mbinguni ya mtumishi yoyote kinatoka kwenye neno la Mungu. Glory be to God. Sasa maono ni neno ambalo gumu kidogo kulitofautisha na ndoto. Lakini vyote viwili vinahusika na kuona. Unapopewa maono kuna kitu umekusudiwa kukiona, na unapopewa ndoto maana yake kuna kitu unapaswa kukiona, Kitu au jambo ambalo liko katika ulimwengu wa kiroho. Unapopewa maono au unapopewa ndoto, maana yake kuna kitu unachotakiwa kukiona ambacho hakiko kwenye ulimwengu wa kimwili, kipo kwenye ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Ili sasa unachotakiwa wewe ukilete na ukitafsiri kiwe halisi katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa kawaida. Mungu anakupa vision, Mungu anakupa maono katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye mwenyewe ni roho, anakaa kwenye ulimwengu wa roho. Anakupa ili wewe utafsiri kile anachokupa kionekane uhalisia wake katika ulimwengu wa mwili.
Unapokea maono kutoka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu anayekupa maono yupo katika ulimwengu wa roho, yaani ulimwengu usioonekana. Sasa maono ni mpango wa Mungu au kusudi la Mungu linalokuja kwa mtu kwa njia ya picha au maneno. Maono ni mpango wa Mungu au kusudi la Mungu linalokuja kwa mtu kwa njia ya picha au maneno. Tunaweza tukasema maono ni picha ya mwisho ya kitu kinachotakiwa kuwa au ya kitu kilichokusudiwa. Maono ni picha ya mwisho ya kitu ambacho Mungu amekikusudia. Mungu amekusudia. Na kujengea msingi tu, utanielewa vizuri huko mbele. Mungu akikuletea maono katika mfano wa picha, lazima ataleta na sauti ya kukufanya ufahamu maana ya hayo maono au maana ya hiyo picha. Hiyo picha imebeba maana gani? Akikuletea picha, atakuletea na maneno ya kutafsiri hiyo picha. Akikuletea maneno, atakutengenezea na picha ya kuona kile ambacho maneno yanaelezea. Sasa Mungu, nimesema Mungu akikuletea maono au akimtuma malaika, kwa mfano malaika anakuja, lazima malaika atasema kile alichotumwa. Kwa kuwa ni maono, lazima yabebe kusudi la Mungu. Kwa hiyo malaika ata explain, atafafanua kile ambacho ametumwa kwa mtu. Mungu akikuletea maono katika mfumo wa maneno, yale maneno lazima yatakutengenezea picha ili uelewe kile Mungu alichokikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 10 na ule mstari wa 9 mpaka ule wa 17. Biblia inasema namna hii, Matendo ya Mitume anasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hawa watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti, baada ya picha inakuja sauti. Sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au kinajisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simon, wakasimama mbele ya mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa maono katika mfumo wa picha. Petro analetewa kitambaa namna hii ambacho kina wanyama mbalimbali. Alafu hiyo picha hiyo imebeba ujumbe. Haikuletwa tu kwa sababu ni picha. Imebeba ujumbe, imebeba kusudi, imebeba kweli ya Mungu, kweli ya Mungu. Lakini anasema mstari wa 17, Petro aliona shaka kwa sababu hakuelewa maana yake ni nini haya maono.
Na Biblia inasema mara tatu tukio linatokea. Mara tatu tukio linajirudia rudia. Sauti ikamwambia, ondoka Petro, uchinje ule. Na yeye akasema, la hasha, hasha Bwana, sijawahi kula kamwe kitu kilicho kichafu au kinajisi. Sauti ikamuonya, ikamwambia, vilivyotakaswa na Bwana na Mungu usiviite wewe najisi, usiviite wewe najisi. Kwa hiyo tunaweza tukaona sauti ya maneno ilikuwa inamsaidia Petro kutafsiri au kuelewa, kupata maana iliyokusudiwa au kupata kweli ya Mungu iliyobebwa na ile picha ambayo kwake ilikuja kama maono kwamba kitambaa kina wanyama. Na Mungu alikuwa anataka kumwambia nini? Kwa sababu ameshamuita Petro kama mtumishi wake. Lakini Petro utumishi wake umejifungia tu kwa Wayahudi. Lakini Mungu anampa maono ya kupanua utumishi wake, ya kupanua utumishi wake. Na ndio hapo anamletea wanyama tofauti tofauti na sheria ya Wayahudi ilivyokuwa imezoea, kwa sababu kuna aina ya wanyama walikuwa hawaruhusiwi kula, ni aina fulani tu ya wanyama, lakini kukatokea huo mchanganyiko, alafu anaambiwa kula, anasema hapana, mimi haiwezekani, siwezi kula vitu kama hivi. Lakini Bwana anamwambia kwamba alivyovitakasa Bwana, wewe usivite kuwa najisi. Mungu anamtengenezea mazingira ya kupanua huduma yake, kwamba nakutaka uende kuwahudumia mpaka wa mataifa. Nataka uwalete mataifa kwenye ufalme wangu, kwenye territory yangu, sio tu Wayahudi. Nenda, kwa sababu hata wa mataifa ni watu ambao wametakaswa na Bwana. Kwa hiyo huduma yako lazima ipanuke namna hiyo, lazima ipanuke. Anamuonyesha, anampa vision, anampa maono, maono yamtengenezee kujitawala. Ile hali ya kujitawala impe sasa kutumika. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona pamoja na kwamba Petro amepewa maono, lakini bado alikuwa hajakaa sawa. Ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14, unaona Paulo anamkemea Petro kwa sababu ya unafiki. Ni kama ameshamuelewa Mungu, lakini anashindwa kutekeleza yale aliyoambiwa na Mungu. Kwa hiyo anakwenda kwa mataifa, anakaa nao namna hiyo, anaongea nao, Wayahudi wenzake wakitokea anakimbia, ili asionekane na Wayahudi wenzake kwamba yuko na wa mataifa, yuko na wa mataifa. Kwa hiyo Paulo alivyoona hiyo tabia akamkemea, akamwambia acha unafiki, acha unafiki, acha unafiki. Sasa hebu fikiria hapa, Petro anafanya unafiki wa namna hiyo na tayari amekwisha kuonyeshwa maono, amekwisha kujulishwa kile ambacho Mungu anataka akifanye kwenye utumishi wake, lakini bado ana sita sita. Vipi kwa mtu ambaye sasa hajaona maono, utumishi wake unawezaje kuwa feki? Unaweza kuwa feki kwa jinsi ya ajabu sana, kwa sababu huyu aliyeona maono na kusikia sauti ikimsemesha bado analeta unafiki katika kutekeleza yale maono. Vipi mtu ambaye tunasema labda tuseme amejiita au hakuona maono au hakumsikia Mungu, hiyo huduma inaweza ikabebwa na unafiki wa kiwango gani? Ndio maana unaona leo hii watumishi wa Mungu wanawekeana sumu. Unaona leo hii watumishi wa Mungu tunafanyiana fitina. Unaona leo hii watumishi wa Mungu vitu ambavyo tulitakiwa tuvione huko duniani ndio tunaviona katikati ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wameingia kwenye utumishi lakini hawana ile vision, Hawana yale maono, kwa sababu maono yangewapa kujitawala, yangewapa nidhamu. Kuna aina ya maisha huwezi kuishi. Maono ya mbinguni yanakupa aina fulani ya maisha ambayo unawezaje kumwekea mtu sumu? Yaani wewe lazima tu kwamba maono unayoyatumikia sio ya kimbingu. Kama unaweza kumwekea mtumishi mwenzako sumu, kama unaweza ukamfanyia mtumishi mwenzako fitina, maono uliyopokea, siogopi kusema kwamba sio ya mbinguni kabisa, sio ya mbinguni. Imenipa kutafakari sana. Kama Petro ameshushiwa kitambaa mara tatu, alafu amesikia na sauti ikimhakikishia kitu ambacho anatakiwa kufanya, lakini bado amekuwa mnafiki. Bado amekuwa mnafiki. How much more mtu aliyeingia kwenye huduma kwa sababu tu amesukumizwa na baba yake. Hana wito, lakini baba yake kamsukumiza tu kuingia huko. How much more huyo mtu ambaye kasukumizwa tu na mjomba wake, kwa sababu mjomba wake ni askofu, kamwambia tu wewe umekosa huko kazi, hebu njoo hapa kasome chuo cha Biblia, ingia huko. Huyo mtu anaweza kufanya chochote dhidi ya mwingine, chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana maono ya mbinguni yanayoweza kumpa nidhamu ya kuishi maisha ya aina fulani na kukataa aina ya maisha fulani. Hana, anaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Paulo anasema hivi. Lakini Sauli akizidi Biblia inasema hivi, lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiwaona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Naye na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nuru kutoka mbinguni, Biblia inasema ilimwangaza Sauli. Na Sauli akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, akasikia sauti ikimwambia, ikisema naye. Sasa sauti ilikuwa inamwambia kitu, na wale wenzake waliokuwa wakisafiri pamoja nao walikuwa wanasikia sauti, lakini wasimuone mtu anayesema na Paulo. Na hawakuwa hata wanaelewa kile ambacho Paulo alikuwa anaelezwa. Sasa ukiangalia Matendo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka wa 18, Paulo mwenyewe anaeleza aliyokuwa anaambiwa. Matendo sura ya 26, sura ya 26 na mstari ule wa 12 mpaka ule wa 18, anasema namna hii. Anasema namna hii: basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini Sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Napenda hapa, ndo napapenda. Hapa ndo napapenda. Anasema hivi, lakini inuka usimame kwa miguu yako. Kwa nini kwa miguu yake? Lile neno yako halijakaa kwa bahati mbaya. Unaweza ukasimama kwenye huduma kwa miguu ya mtu mwingine. Mungu hataki. Anasema inuka, simama kwa miguu yako. Utumishi huwezi kusimamia miguu ya mtu mwingine, haiwezekani. Haiwezekani. Unasimamia miguu yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema nimekutokea kwa sababu hii. Ninakupa vision kwa sababu hii. Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao watakaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Hii ni vision. Haya ni maono anapewa. Haya ni maono anapewa. Sauti ilikuwa inamueleza Paulo nini? Kati ya vitu ambavyo Paulo alielezwa, moja anasema nimekutokea ili wewe ili uwe mtumishi, utumike na kuwa shahidi wa mambo yale uliyoyaona. Wengine hawakuyaona, lakini wewe umeyaona. Petro wenzake hawakuona kile kitambaa na mambo aliyoambiwa, lakini yeye aliyaona. Utumishi ni fumbo kati ya mtu na Mungu. Kati ya mtu na Mungu ni fumbo. Wengine wanaweza wasielewe, wengine wanaweza wasijue. Kwa hiyo anamwambia nimekutokea specifically uwe mtumishi, uweze kutumika kuwa shahidi wa mambo yale ambayo umeyasikia na kuyaona. Lakini jambo la pili, alikuwa anaelezwa mahali atakakotumwa, mahali atakakotumwa. Mahali atakakotumwa. Anasema ule mstari wa 17, nikikukomboa na watu wako na watu wa mataifa ambao nitakutuma kwao. Mungu anamueleza wapi atakakomtuma. Lakini jambo la tatu, anamueleza nini cha kufanya. Anamwambia uwafumbue macho watu na kuwageuza. Glory be to God. Uwafumbue macho watu. Sasa ukiangalia kwenye nyakati zetu za sasa, sio kila mtumishi anawafungua watu macho. Sio kila mtumishi. Wengine wanawafunga watu macho yao wasimuone Mungu kabisa. Lakini Paulo anapewa haya maono, anaambiwa kazi mojawapo ni wewe uwafumbue wa Tanzania, uwafumbue Wayahudi, uwafumbue wa mataifa, uwafumbue macho watu na kuwageuza, waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Haya ni maono anapewa. Sasa kama Mungu hajazungumza na wewe vizuri, unaweza hata usijue giza ni kitu gani, kwa sababu ili uwatoe watu kwenye giza na kuwapeleka kwenye nuru, lazima uweze kutofautisha giza na nuru, lazima uweze kutofautisha. Lakini leo hii tuna aina ya watumishi ambao hatuwezi kutofautisha giza na nuru, hatuwezi. Sasa kama huwezi kutofautisha giza na nuru, utawatoa watu gizani wapeleke kwenye nuru kweli? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza hapa mtumishi kipofu, kiongozi kipofu, akimuongoza kipofu mwenzake, Wote wawili watatumbukia shimoni. Mungu anamwambia Paulo, kazi yako yani hujatimiza hiyo, hujalala, kuhakikisha kwamba unawafumbua watu macho, watu waone, macho yao yaone, waone nini? Waone mapenzi ya Mungu, waone makusudi ya Mungu, waone utukufu wa Mungu, ili waweze kujitambua kwamba wako kwenye giza. Wakisha kujitambua kwamba wako kwenye giza, waione nuru, walikimbie giza, waikimbilie nuru, watoke kwa shetani waende kwa Mungu aliye hai. Lazima uwaonyeshe Mungu yukoje, Mungu ana tabia gani, Mungu ana uwezo gani. Wakiona ndipo wanaweza kutoka kwa shetani. Lakini kama hujaweza kuwaonyesha tabia ya Mungu, ukuu wa Mungu, wema wa Mungu, uwepo wa Mungu, hawa watu hawawezi kutoka gizani. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Sasa Paulo akijua haya maono, akipokea haya maono namna hii, haya maono lazima yampe discipline. Kuna aina ya maisha hataishi, kwa sababu huwezi ukawatoa watu gizani kama wewe unaishi kwenye giza. Kwa hiyo lazima awe na discipline ya kuishi kwenye nuru kama mtumishi wa Mungu, ili aweze kuwamulika wengine na kuwatoa kwenye giza, kuwaleta kwenye nuru. Lazima aishi maisha ya kumpendeza Mungu ili kuwaonyesha watu tofauti ya Mungu na shetani. Huwezi wewe kama mtumishi wa Mungu ukafanya mambo ya kishetani alafu ukategemea kwamba eti utawatoa watu kwa shetani wapeleke kwa Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima ukae kwa Mungu asilimia zote ili uweze kuwavuta. Anasema kwamba uwageuze, wamwache shetani wamgeukie Mungu. Ndugu zangu, kwenye Tanzania hii watu wengi wako kwa shetani, wamemgeukia shetani, wanakwenda kwa waganga, wanaloga wengine, wanaua wengine, hawataki kuja kanisani, wako kwa shetani. Kazi yetu tuliopewa ni kuwafanya watoke kwa shetani wamgeukie Mungu, watoke kwenye giza waifuate nuru, waache dhambi, waishi maisha matakatifu. This is the vision that we have been given. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo hakuna. Nje ya hapo hakuna. Nje ya hapo hakuna. Kwa hiyo maneno aliyokuwa akiambiwa Paulo katika maono yalikuwa yanamtengenezea picha ya kile kitu ambacho Mungu anataka. Paulo yeye hakupewa picha, yeye alipewa maono. Petro alipewa picha, alafu akapewa maneno. Paulo anapewa maneno, lakini yale maneno yanatengeneza picha kwamba Mungu anataka nini. Umeona? Anataka nini? Anataka watu wa namna gani? Unaona kabisa kwamba Mungu anataka watu watakatifu. Kwa hiyo jukumu langu ni nini? Maneno yanamtengenezea picha. Nataka kuona watu wakitoka kwa shetani wakimkimbilia Mungu aliye hai. Nataka kuona watu wakitoka kwenye giza wakienda kwenye nuru, watu wakiacha dhambi zao wakiishi maisha matakatifu. Mtumishi wa Mungu, ukiwa na picha ya namna hiyo, I'm telling you, utaishi maisha ya nidhamu ili kutekeleza yale maono ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kazi yake. Glory be to God. Hujasikia maneno ya namna hiyo, hujatengeneza picha. Hujatengeneza picha, huna utakalolitekeleza halipo. Utakuwa kwenye utumishi wa kawaida kawaida, usio na malengo, usio hata jitambua kwamba umeitwa kufanya nini. Umeitwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro kama nilivyosema alipewa picha, maneno yakamsaidia kutafsiri picha. Lakini Paulo anapewa maneno yanayompa picha ya kitu ambacho Mungu anakitarajia, kitu ambacho Mungu anataka kuona. Mungu anataka kuona watu waliotakaswa, watu waliotoka kwenye giza, watu wanaomkimbia shetani, wanaomwacha shetani na kumwelekea Mungu aliye hai. Hayo maneno yanampa Paulo picha ya iliyobeba kusudi la Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukirudi kwenye maandiko yetu ya msingi pale Mithali 29:18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kujizuia.
Maanake huacha kujitawala, bali ana heri mtu yule ashikae sheria. Mtu yule ashikae sheria. Hii maana yake nini? Mungu anajua kabisa umuhimu wa maono kwa watumishi wake. Anataka watu wayajue maono. Anataka watu waone maono. Anataka watu wayatumikie maono ya mbinguni, maono ya mbinguni. Na huwezi kuyatumikia maono ya mbinguni kama huyajui maono ya mbinguni, au kama huna hayo maono ya mbinguni, huwezi kuyatumikia. Ndio maana Paulo, narudia tena, anasema ule mstari wa 19, anamwambia mfalme, siku ya asi maono ya mbinguni. Siku ya asi maono ya mbinguni. Maana yake ninayatumikia maono ya mbinguni. Pasipo maono, bila maono, watu huacha kujizuia, watu wanaangamia. Nini kinasababisha kutokuwepo kwa maono? Kama Mungu anajua maono ni kitu tunachokihitaji sana, ni kitu muhimu sana, kwa nini hatuna maono? Paulo anaweka wazi, kinachoondoa maono ni uasi au dhambi. Anasema siku ya asi maono ya mbinguni. Kama ningeasi, maana yake nisingekuwa nayo. Kama sikuwa nayo, maana yake nisingeweza kuyatenda. Mimi sikuasi. Kwa hiyo uasi ndio unafanya kutokuwepo kwa maono ya mbinguni. Glory be to God. Maana yake unaweza kupewa maono lakini ukayaasi. Na unapokuwa umeasi huwezi kupokea maono. Kama ulikuwa nayo unapoteza, na kama ulikuwa upokee basi huwezi kupokea tena, kwa sababu wewe ni muasi. Labda nikupe mfano, ukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema neno la Bwana lilikuwa adimu sana siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kiingereza nasema there was no open vision. There was no open vision. Hakukuwa na maono dhahiri. Hakukuwa na mafunuo dhahiri. Kwa maneno mepesi, maono yalikuwepo kwa maana ya kwamba, kwa maana ya kusudi la Mungu, mpango wa Mungu, kweli ya Mungu ilikuwa kwao, lakini ilikuwa imefichwa, ilikuwa haiko wazi kwao, lakini ilikuwepo. Hayakuwa dhahiri, lakini yalikuwepo. Maana yake hayakufunuliwa, lakini yalikuwepo. Nini kilichokuwa kimeficha yale maono mpaka yasiwe dhahiri? Ni uasi au ni dhambi. Kwa sababu unaona Samueli kama mtoto, kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, Samueli anapata maono yanakuwa wazi kwake, lakini kwa Eli na watoto wake Hofni na Phineas, kwao maono hakuna, kwao maono hayako dhahiri. Lakini sio kwamba yalikuwa hayapo, yalikuwepo, ila uasi ulikuwa umefunika hayo maono. Hawaoni, hawapati picha Mungu anataka nini, wala hawasikii maneno ya Mungu yatakayoweza kuwatengenezea picha ya kile Mungu anachokitaka. Wamepoteza, hayako dhahiri. Ndio maana tunaweza kuwa na watumishi wa Mungu, hakuna shida, mamilioni kwa mamilioni, lakini maono au mafunuo ya Mungu, maono ya Mungu hayako dhahiri kwetu. Manake kuna hali fulani ya uasi, kuna hali fulani ya uovu ndiyo inatuficha. Tunasoma Biblia lakini hatuoni kile kitu ambacho Mungu anakitaka. Hatupati picha ya kile kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye utumishi wetu. Hatukipati. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uovu fulani, kuna uasi fulani umetufunika kiasi kwamba hatuoni picha wala hatusikii maneno. Kwa sababu hiyo maono kwetu hayako dhahiri. Kama maono hayako dhahiri, Utumishi wetu unakuwa hauna impact. Utumishi wetu unakuwa ni wa kawaida tu. Na ndio maana ukiangalia kipindi hiki utumishi wa kuhani Eli na watoto wake ulikuwa ni wa kawaida tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa ni utumishi uliopoteza vision, utumishi uliopoteza picha ambayo Mungu alikuwa anaitaka kwenye utumishi wao. Ni utumishi uliopoteza kusudi lile la Mungu. Sasa Mungu anainua mtumishi ambaye ana uwezo wa kupokea maono kutoka kwa Mungu. Glory be to God. Na huyo alikuwa si mwingine, alikuwa Samuel. Samuel. Na maono yanapokuwa hayajawekwa wazi kwako, unajua kunakuwa kama kuna usiku hivi, kunakuwa kama kuna giza hivi, huelewi. Kwa hiyo utatumika sawa, lakini ni kama uelewi, kwa sababu unapata maelekezo kutoka wapi? Unapata maelekezo kutoka wapi? Kwa hiyo kama maono yanakosekana, watu au Wakristo au Wakristo, watu wafuasi wa Yesu Kristo wanakoma kujizuia, wanashindwa.